Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na kuletwa kwenu na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA na kurushwa hapa hapa TBC1 kila siku ya Jumamosi saa 3:30 usiku. Lengo la kipindi hiki ni kukuhabarisha juu ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na VETA na kuangazia umuhimu wa mafunzo ya ufundi stadi katika maisha kila siku. Katika kipindi hiki vile vile tutaelezea fursa mbalimbali za mafunzo zinazopatikana katika vyuo vya ufundi stadi nchini.
Songa mbele, songa mbele,
Mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha leo tunakuletea matukio ya uzinduzi wa vyuo vya ufundi stadi vya Nyamidaho mkoani Kigoma, Nkasi mkoani Rukwa na Ileje mkoani Songwe. Msimulizi wako ni mimi Baraka Mwampamba. Karibu tuwe pamoja.
Wote wazee kwa vijana, Tanzania yasonga mbele.
Mtazamaji, wote tunaendelea kushuhudia mafanikio ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Mafanikio haya yameonekana pia kwenye sekta ya elimu na kugusa pia mafunzo ya ufundi stadi, ambapo serikali imefanya jitihada kubwa za kusogeza mafunzo ya ufundi stadi karibu na wananchi ili kuhakikisha Watanzania wote wananufaika na mafunzo hayo na kuchangia kikamilifu katika uchumi wa nchi na hasa katika kujenga Tanzania ya viwanda. Mtazamaji, mnamo tarehe 29 Juni 2020, shangwe na nderemo zilirindima katika kijiji cha Nyamidaho, tarafa ya Makere, wilaya ya Kasulu, mkoani Kigoma, wakati wa uzinduzi wa chuo cha VETA Nyamidaho, ambapo mgeni rasmi waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako alizindua chuo cha VETA cha Nyamidaho. Mkurugenzi mkuu wa VETA Daktari Pancras Bujuru akatoa maelezo juu ya chuo hicho.
Chuo hiki kimetokana na kukarabatiwa kwa majengo yaliyojengwa na shirika lisilo la kiserikali la World Vision miaka ya 2011 hadi 14, lakini na kukabidhiwa kwa halmashauri kuu ya wilaya ya Kasulu ambayo iliyakabidhi kwetu sisi tarehe 5 mwezi Machi 2019, yani mwaka jana Machi tarehe 5, kwa ajili ya kuyakarabati na kuyakamilisha ili yawe chuo cha ufundi stadi kinachomilikiwa na VETA. Mheshimiwa mgeni rasmi, idadi ya majengo yaliyokabidhiwa ni matano ambayo yamejengwa katika eneo la ekari 48.42. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kilichokuwa chuo cha World Vision kiweze kukidhi vigezo vya kuwa chuo cha ufundi stadi kinachomilikiwa na VETA, ilionekana kwamba ni lazima kifanyiwe kwanza ukarabati kutokana na umri wake ulikuwa umesogea, lakini pia kiongezewe baadhi ya miundombinu ambayo ni ya lazima, na hivyo tulifanya ukarabati. Katika ukarabati tulibadili baadhi ya madarasa ili yaweze kukidhi vigezo vya kuwa karakana, kwa sababu mafunzo ya ufundi stadi yanatolewa kwa vitendo na vitendo vinafanyika kwenye karakana. Lakini pia tumejenga karakana moja ya uwashi kule nyuma tumeitembelea mheshimiwa mgeni rasmi, na tumejenga majengo matatu ya maliwato, moja kwa ajili ya wafanyakazi na mawili kwa ajili ya wanafunzi. Lakini pia tumejenga jiko ambalo linatumika kwa sasa hivi kwa ajili ya chakula cha wanafunzi. Pia yamegawanywa katika madarasa sita, yani kila jengo lina madarasa mawili mawili na kila darasa lina vyumba viwili ambayo kimojawapo ni ofisi ya mwalimu na kimojawapo ni store kwa ajili ya karakana, kwa ajili ya darasa hilo.
Mwenyekiti wa bodi ya VETA ndugu Peter Maduki akatoa ahadi kwa wananchi wa Nyamidaho.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama bodi baada ya kuona kwamba mafunzo ya ujenzi hayana wanafunzi, bodi, mimi kama mwenyekiti wa bodi nimeagiza management kutoa mafunzo ya bure ya kwa muda mfupi ya wale wanaotaka kusomea mambo ya ujenzi. Kwa hiyo itakapoanza, tunawaomba wananchi wa Nyamidaho, ukitaka kujua namna ya kufyatua tofali bora, tafadhali changamkia mafunzo ya bure ya muda mfupi yatakayoanza mara moja.
kadiri utaratibu utakaotengenezwa na management ya VETA.
Mgeni rasmi Profesa Joyce Ndalichako akazungumzia juu ya uwepo wa chuo hicho na kueleza mpango wa serikali katika kuhakikisha vyuo vya VETA vinasambaa katika wilaya nyingi zaidi.
Kwa hiyo nimefarijika kwamba leo tunazindua hiki chuo, lakini tayari pia tuna wanafunzi, kwa sababu hilo ndio lengo kuu la kuwa na wanafunzi. Lakini nimefarijika zaidi kwamba wakati natembelea kuangalia kinachoendelea, wanafunzi hawa pamoja na kwamba wamesoma kwa muda mfupi, walianza mwezi wa pili, wakakaa mwezi mmoja tu, tukapata balaa la corona, ikabidi wa chuo kifungwe waende nyumbani, na wamerejea tu tarehe 1 mwezi wa 6. Kwa hiyo kimsingi muda ambao wamekaa chuoni unaweza kusema ni miezi miwili, pamoja na kwamba walianza tangu mwezi wa pili, kwa sababu walikuwa na likizo kwa ajili ya kuepusha maambukizi ya virusi vya corona. Lakini kwa kweli nimefarijika kwamba pamoja na muda mfupi waliokaa, lakini tayari nimeona kazi ambazo wanazifanya. Kuna mabinti nimeona mambo ya umeme wanatengeneza vizuri, lakini pia kuna fani nyingine kama za ushonaji, kuna mambo mazuri yanaendelea, na ninaamini hivi karibuni fani ya uashi nayo itaanza kufanya kazi, kwa sababu pale nimekuta vifaa vingi, yani vya mpaka hata kutengeneza vimawe vya kuweka kwenye mazingira au kwenye bustani, wanavyo vifaa vyote. Kwa hiyo naamini kwamba kama mtatumia vizuri chuo hiki, hakika mtaona ni kwa nini mlikuwa mnakililia. Kwa hiyo naomba sana mkitumie sasa kuwaleta vijana waweze kupata mafunzo ya ufundi stadi. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba kila mkoa, kila wilaya tunakuwa na chuo cha ufundi stadi ifikapo 2025. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaandaa rasilimali watu ya kutosha yenye ujuzi na weledi kwa ajili ya kuendesha serikali ya viwanda, kwa sababu kauli mbiu ya serikali ya awamu ya 5 ni kujenga uchumi wa viwanda, na viwanda ili viweze kufanya kazi vinahitaji watu wenye ufundi stadi. Kwa hiyo vijana wangu hamjapotea, mimi naambia mkimaliza hapa ajira ni nje nje. Wapo wenzenu katika VETA, katika sehemu nyingine wamekuwa hata wamalizi mafunzo, kwa sababu wanapokuwa wanaenda kwenye mafunzo kazini, maana mkisoma baada ya muda mtaenda ili kuweza kupata ujuzi katika sehemu za kazi, unakuta kule wanawang'ang'ania, wanawapa mshahara. Kwa hiyo na wengine sasa kwa sababu ametoka, si unajua tena mambo ya kipato, akishaona mshahara anasahau kama hajamaliza. Kwa hiyo msije mkadanganyika, msome hata kama mtu anataka kukutumia, hakikisha unakamilisha, kwa sababu huwezi kujua kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo serikali kwa kutambua umuhimu wa vyuo vya ufundi stadi tumeendelea kuwekeza, na kwa kweli tunafanya uwekezaji mkubwa katika vyuo vya ufundi stadi. Na kwa mfano katika mwaka huu wa fedha tunaendelea na ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi katika mikoa minne, mkoa wa Rukwa, Njombe, Kagera, lakini Simiyu tuko katika hatua za kukamilisha swala la manunuzi na kwenyewe tunaenda kujenga. Kwa hiyo vyuo vya ufundi stadi katika mikoa hiyo vinagharimu bilioni 29.8 katika mikoa ya Geita, Njombe na Rukwa. Lakini tuna pia urafiki kutokana na mahusiano mazuri ya nchi yetu na serikali ya China. Serikali ya China inatujengea chuo cha ufundi stadi VETA mkoa wa Kagera ambacho kitagharimu shilingi bilioni 22 na ujenzi unaendelea. Lakini katika ngazi za halmashauri, serikali katika mwaka wa fedha 2019-20 imekamilisha vyuo vya ufundi stadi katika wilaya 10 na tayari zimekwisha zinduliwa, na pia hii tunayozindua leo Nyamidaho ni sehemu ya vyuo vya ufundi stadi ambavyo jitihada za kujenga zilianzia ama na mashirika rafiki na serikali ama vilianzia na halmashauri, wakafika katikati wakawa wamekwama, wakaomba wizara tuwasaidie kukamilisha, na tumeweza kufanya hivyo katika halmashauri mbalimbali.
Mtazamaji, mnamo tarehe 2 Julai 2020, furaha hiyo hiyo ilihamia eneo la Paramawe wilayani Nkasi, ambapo pia serikali imekamilisha ujenzi wa chuo cha VETA Nkasi, ambapo Waziri Ndalichako alikuwa pia mgeni rasmi katika tukio la uzinduzi wa chuo hicho. Ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Mbunge wa jimbo la Nkasi Mheshimiwa Ali Kesi alihusika katika kufanikisha uwepo wa chuo hicho na hapa anaeleza furaha yake.
Mnakumbuka mkuu wa mkoa, watu wa Sumbawanga waliomba yale majengo kama mimi ili atumike kuwa kituo cha afya, walikataliwa. Sumbawanga pale mnaona huko pale Kanondo walikataliwa kama hivyo kutaka kukataliwa mimi, lakini kwa bahati mimi niliyawahi tangu awamu ya nne ya majengo kuomba. Baadaye nikamwendea Profesa Ndalichako kwamba yale majengo yameshakubalika, kwamba hiyo chuo cha VETA, na akanisaidia. Nikazungumza na mkurugenzi, muulize mkurugenzi mwenyewe kwa mngasi sana wa VETA, kila mara nampigia simu kuhusu ya majengo, na akaja kuangalia majengo yalikuwa 13, thamani yake akakisia kama bilioni 1.6, lakini wanafunzi bado ni haba. Kila nikipita Mheshimiwa Waziri na kwenda vijijini kutangaza chuo kinataka wanafunzi, na ada yake hapa bei nafuu sana ada, lakini bado mwitikio ni mdogo. Kwa hiyo naomba wananchi wa Nkasi kwa jumla, mwitikio wenu bado ni mdogo, mnanitia aibu mimi kama ni mbunge. Na waomba mjitokeze kwa wingi kabisa kuja hapa chuo cha VETA hichi cha kwanza kabisa katika mkoa wa Rukwa ni hiki. Sumbawanga bado majengo hayajakamilika. Twende fasi na mkoa wetu wa wilaya Nkasi imepewa kipaumbele kwa haya majengo tuliorithi kutoka TANROADS. Kwa hiyo nawaomba wananchi wa Nkasi mlete wanafunzi wenu hapa ili chuo hichi kionekane ni chuo. Hata waziri mwenyewe akienda kana wanafunzi 30 40, nguvu itamwisha. Lakini wanafunzi wakiwa 100 200 hapa, kusema kweli utapata vifaa vingi sana. Serikali iko mbioni. Na mimi namshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli, ndio wa kwanza kabisa kuidhinisha hiki chuo kiwe cha VETA. Mtu asiwadanganye. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, mwezi wa 10 kura zote za Paramawe mumpe John Pombe Magufuli. Uongo kweli?
Tumsikilize pia mkuu wa mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa Joakimu Wangabo, ambaye anazungumzia mchango wa sekta ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi katika uchumi wa viwanda.
Nchi yetu ya Tanzania imetangazwa kuwa kuingia kwenye uchumi wa kati. Hili jambo si jambo dogo, ni jambo kubwa sana katika nchi yetu, na hasa kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu wa Tanzania. Tumpigie makofi sana. Ameikimbiza nchi yetu hii mpaka ikaingia kwenye huo uchumi wa kati. Lakini kuingia kwake kwenye uchumi wa kati kuna mambo mengi hapo na kuna mihimili mingi, na miongoni mwa michango mikubwa ambayo imetufikisha hapo ni pamoja na wizara yako Mheshimiwa Waziri. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ni muhimili katika uchumi wa viwanda. Hatuwezi kuzungumzia uchumi wa nchi bila kuizungumzia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Masuala ya ufundi stadi, masuala ya sayansi, masuala ya teknolojia ndio haswa yanayobeba uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri kwa mchango wake mkubwa sana hapo.
Profesa Ndalichako akatoa pongezi kwa uongozi wa VETA huku akisisitiza umuhimu wa mafunzo ya ufundi stadi katika kuzalisha ajira.
Nina furaha kwa kweli kuendelea kuwa tunakamilisha vyuo mbalimbali vya VETA kwa sababu hii ni sehemu ya jitihada za serikali ya awamu ya tano za kuhakikisha kwamba tunaongeza fursa za upatikanaji wa elimu ya mafunzo stadi kwa Watanzania wengi zaidi. Kwa hiyo nafurahi kila ninapoona ujenzi katika halmashauri mbalimbali unakamilika na maeneo yanaanza kutumika. Kwa hiyo nawapongeza sana VETA chini ya mwenyekiti wao Bwana Peter Maduki na mkurugenzi mkuu Pancras Bujulu. Hakika mnaitendea haki VETA. VETA ya leo sio sana VETA ya jana, kwa sababu tunatambua kwamba mafunzo ya ufundi stadi ni mkombozi mkubwa katika kukabiliana na tatizo la ajira, kwani ujuzi na ufundi ambao wanafunzi wanaopata unakuwa unawapa umahiri wa kuweza kuajiriwa au kujiajiri wenyewe. Na hii tumeshuhudia kwa vitendo, wahitimu wengi ambao wanatoka hapa kwa kweli maisha yao yanakuwa ni tofauti na vijana wengine ambao wamepata tu taaluma ya kawaida na sio mafunzo ya ufundi stadi.
Akiwa chuoni hapo, Profesa Ndalichako akafurahishwa sana na bidhaa zinazozalishwa na wanafunzi wa fani ya utengenezaji wa bidhaa za ngozi.
Na kwa kweli nimebarikiwa sana kutembelea kwenye idara yenye fani ya ngozi ambao wanatengeneza vifaa mbalimbali vya ngozi.
Na jamani, nimepata pochi, sijui pochi yangu iko wapi, lakini pochi nzuri kabisa. Na hii mtakuwa mnaniona hata katika bungeni naenda na, yani hii sio pochi ya kujificha ficha. Ni pochi nzuri ambayo imetengenezwa na vijana wetu. Nimeinunua kwa bei ya shilingi 35,000 tu, lakini ni pochi nzuri yenye hadhi. Hii imefanywa na vijana na ni kozi ambayo bado ni mpya, wanaendelea na mafunzo yao. Lakini pia nimepata na viatu. Kwa hiyo nikitoka hapa, yani natoka tofauti, nimeshapata na mitoko, pochi, viatu kwa hisani ya wanafunzi wa VETA Paramawe. VETA Paramawe oye! VETA Paramawe safi! Yaani katika vyote hapa kwenye ufundi mambo ya ngozi, yani hapa ndio kwa lugha ile ya mtaani mmenikuna. Asanteni sana. Kwa hiyo mimi nimefurahi. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hapa kuna wafugaji wengi. Mara nyingi ngozi zimekuwa zinaonekana kama takataka, zinatupwa. Na nimeuliza kwamba hii pochi imetengenezwa kwa ngozi ya nini? Akasema ngozi ya ng'ombe. Hapa mna ng'ombe wangapi? Mna mbuzi wangapi? Mna kondoo wangapi? Kwa hiyo naomba haya mafunzo kwanza, hata ile fani ina jengo dogo, nimemwagiza mkurugenzi apanue, tuwe na kiwanda kabisa.
Hatimaye tarehe 3 Julai 2020 ikawa zamu ya wananchi wa wilaya ya Ileje nao kufurahia ujio wa chuo cha VETA Ileje, ambapo pia Waziri Ndalichako alifika na kuzindua chuo hicho. Mkurugenzi mkuu wa VETA Daktari Pancras Bujulu akatoa taarifa ya chuo hicho, huku mwenyekiti wa bodi ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi ndugu Peter Maduki akitoa neno kwa wananchi.
Chuo hiki kwa sasa kinamilikiwa na mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi, yani VETA, lakini kilitokana na kukamilishwa kwa majengo yalikuwa yamejengwa na halmashauri hii ya Ileje kwa kushirikiana na wadau wao wa maendeleo au washirika wa maendeleo kutoka Japan, yani JICA. Majengo haya yalikabidhiwa kwa VETA tarehe 31 mwezi Mei 2018, ndipo maandalizi sasa ya kujua kinachotakiwa yalifanyika, na hatimaye mwaka jana 2019 tukapata fedha kutoka katika wizara yako, kutoka serikalini, kwa ajili ya kukamilisha majengo haya ili yafae sasa kuwa chuo cha ufundi stadi kama leo kinavyoonekana. Mheshimiwa, wakati tunakabidhiwa tulikuwa na majengo makubwa mawili, jengo hili la mbele na jengo tunaloliona kule kulia ambayo ilikuwa yamelengwa kuwa madarasa na karakana. Na baada ya kuyakamilisha tukaona sehemu moja ya jengo hili la kwanza iwe ni sehemu ya utawala na sehemu ya pili iwe ni maabara ya kompyuta kwa ajili ya kujifunzia TEHAMA. Lile jengo la pili likawa ni karakana kwa ajili ya ufundi wa umeme majumbani, yani electrical installation, na sehemu ya pili ikawa ni ya ufundi wa ushonaji ambayo zote zinafanya kazi. Lakini mheshimiwa, ili basi paweze kutumika, tuliona ni vema tukawa na majengo mawili ya nyongeza kwa ajili ya maliwato. Kwa hiyo nyuma ya jengo hili la utawala kuna maliwato ya wafanyakazi, na kulia kwetu kuelekea jengo la kule kuna maliwato kwa ajili ya wanafunzi.
Ninawaomba vijana waliopo katika wilaya ya Ileje, hiki ni chuo cha wilaya ya Ileje. Ninawaomba walioko mashuleni, shule za msingi, sekondari na eneo mbalimbali, na hata wale waliohitimu pengine vyuo vikuu. Unajua, unaweza ukahitimu chuo kikuu ukasomea ukaona kwamba sasa mimi nataka kujifanyia mambo ya ufundi, kumiliki kiwanda kidogo. Utamilikiji kiwanda kidogo kama hujapitia mafunzo ya ufundi stadi? Kwa hiyo ninawaomba tujiunge na chuo hiki ili tuweze kuboresha ufundi wetu, na pengine tuweze kuanzisha viwanda vidogo vidogo, na wengine mliokuwa tayari katika mafunzo mbali mafundi kule mtaani, mnaweza mkaboresha ujuzi wenu kwa mfano katika masuala ya umeme, katika masuala ya ushonaji na masuala ya kompyuta, unaweza nadhani itakuwa vizuri. Kwa hiyo ninawaomba sana tujiunge hapa.
Naye mkuu wa mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela, anaeleza umuhimu wa chuo hicho katika mkoa wake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na uchanga wa mkoa wa Songwe ambao ulianzishwa mwaka 2016, jumla ya wanafunzi 104,511 wamemaliza elimu ya msingi kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka jana 2019, na kwamba mwaka 2020 tunatarajia wanafunzi 23,969 watahitimu elimu ya msingi. Kati ya vijana hao waliohitimu elimu ya msingi mwaka 2015 mpaka 2019, jumla ya wanafunzi 67,429 walijiunga na elimu ya sekondari na kuacha vijana 37,082 kubaki majumbani kwa kipindi hicho. Aidha, wanafunzi 28,639 walifanya mtihani wa kidato cha nne kuanzia mwaka 2015 mpaka 2019 mwaka jana, na mwaka 2020 tunatarajia wanafunzi 10,199 watafanya mtihani wa kidato cha nne. Kwa kipindi hicho, yani mwaka 2015 mpaka 19, wanafunzi 6,446 walijiunga na kidato cha tano na vyuo, kidato cha tano na vyuo, na kuwaacha wanafunzi 22,193 waliofaulu kwa viwango vya chini vya elimu ya sekondari kubaki majumbani. Kutokana na takwimu hizo, kwa kipindi cha miaka mitano inakadiriwa vijana 98,065 ambao hawakuendelea na elimu ya sekondari na elimu ya vyuo waliondoka kwenye mfumo wa elimu na hivyo kuhitaji kujiajiri na kuajiriwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, maelezo hayo niliyotoa hapo yanaonyesha ni kwa jinsi gani vyuo vya ufundi na mafunzo ya ujuzi mbalimbali kama hiki cha VETA cha Ileje ni muhimu sana kwa mkoa wa Songwe, ni muhimu sana kwa taifa letu.
Profesa Ndalichako anaeleza furaha yake baada ya uzinduzi wa chuo hicho na kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli.
Kwa kweli najisikia furaha sana leo kufika hapa kwa ajili ya uzinduzi wa chuo hiki cha ufundi stadi Ileje, chuo ambacho kinaanza kutumika kikiwa na majengo machache, lakini majengo ambayo yanatosheleza, na tumeshuhudia, tumeona wanafunzi wanapata mafunzo na tayari ndani ya kipindi cha takriban mwezi mmoja na nusu ambao wameanza mafunzo, wametueleza mambo mazuri ambayo yanatia matumaini kwamba watakapomaliza mafunzo haya kwa miaka miwili tunaona mafundi bingwa wakitokea katika wilaya hii ya Ileje. Tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuwezesha kifedha ili kama wizara tuweze kuongeza wigo wa kuzalisha rasilimali watu yenye ujuzi mahususi na weledi kwa ajili ya maendeleo ya viwanda na kukuza uchumi kwa taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nitumie muda huu kuzungumzia umuhimu wa mafunzo ya ufundi stadi. Mafunzo ya ufundi stadi ndiyo mkombozi kwa vijana. Mafunzo ya ufundi stadi ndiyo suluhisho na mwarobaini wa tatizo la vijana, la ajira kwa vijana. Na ndiyo maana serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu, rais wa wanyonge, rais mchapakazi, rais jemedari, anayependa kuona kwamba Watanzania wote wananufaika na rasilimali za nchi yetu, wanajikomboa kiuchumi, amesisitiza na kutoa maelekezo kwa wizara yangu ambayo amenipa kuisimamia kuhakikisha kwamba tunaongeza fursa za mafunzo ya ufundi stadi ili vijana waweze kuwa aidha kujiajiri, lakini pia waweze kuongeza tija katika shughuli zote ambazo wanazifanya, iwe ni kilimo, iwe ni ufugaji, iwe ni kazi za mikono, lakini waweze kuzifanya kwa weledi.
Walimu, wanafunzi pamoja na wananchi wanaeleza furaha yao baada ya kuletewa vyuo hivyo.
Wakati nimemaliza form 4 nilikaa nyumbani bila kazi yoyote, lakini mzazi wangu aliona sio vizuri niendelee kukaa nyumbani. Baada ya matokeo kutoka, akawa amenitafutia sehemu ya kwenda kujiendeleza. Baadaye nitakavyokuwa ni kwenye maisha yangu, huenda nikapata kitu fulani ambacho kitanisaidia kwenye maisha yangu. Hatimaye akapata chuo kinachofunguliwa Nkasi, ambacho sasa ni chuo kipya. Hatimaye mimi ni mwanafunzi wa ushonaji na malengo yangu Ni kwamba nikifanya vizuri katika masomo yangu naweza nikapata ajira, na nisipopata ajira nikirudi nyumbani naweza nikafungua ofisi yangu niendelee kushona.
Kabla ya chuo kufunguliwa nilikuwa nafanya kazi ndogo ndogo, kulikuwa na ujenzi wa hospitali ya wilaya kwao, nilikuwa najumuika pale. Niliposikia nafasi ya chuo nikaamua nije nijiunge. Kwa hiyo nashukuru serikali ya awamu ya tano kwa kutufungulia chuo chetu mkoa wa Songwe wilaya ya Ileje ambacho ni chuo kimoja, naishukuru sana. Mimi mpango wangu baada ya kutoka katika hichi chuo niweze kujiajiri mwenyewe au serikali iweze kuniajiri. Mimi naambia vijana wenzangu chuo kipo vizuri, kina vifaa vya kutosha, uwezo waje tuungane nao pamoja, tuje tujumuike hapa tusome pamoja.
Chuo hiki ni chuo kizuri kwa sababu kimeweza kupata vifaa vingi vya kisasa ambavyo maeneo mengi vifaa hivyo havipo. Vifaa vingi vilivyoletwa hapa ni vifaa ambavyo ni digital na sio analogi. Ni vifaa ambavyo mwanafunzi akijifunza atakuwa ni fundi mzuri sana katika soko la ajira. Na tunategemea kwamba vijana ambao wanatoka hapa ni vijana mahiri wenye uwezo wa kujiajiri na kuajiriwa sehemu mbalimbali kwenye mashirika mbalimbali.
Nashukuru serikali kutupatia chuo cha VETA ambacho kitaendeleza watoto wetu kusoma na kupata elimu ya mafunzo. Na chuo hiki kimetusaidia sisi kama wananchi wa Nyamidaho kupata fursa ya kufunzwa mafunzo ya kutengeneza sabuni, na waasa wananchi wa umu, wazazi wenzangu, kuwaleta wanafunzi waweze kusoma hapa chuo cha VETA ili kupata elimu zaidi katika kijiji hiki cha Nyamidaho.
Ujuzi ni maisha. Mpenzi mtazamaji, sasa tunafikia tamati ya kipindi cha leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukiandaa na kushukuru kwa kufuatilia kipindi hiki. Karibu tena katika kipindi kingine siku na wakati kama wa leo. Kwa maoni na ushauri au hoja, tuma ujumbe mfupi kwenda namba